Elekezwa utakuwa ni kichwa vipi?
Nyumbani maisha ya utu ya ubinadamu ni tofauti na maisha yale ya kazini na wapi. Maana ukiwa ndani ya nyumba ni kweli Kadzo, ndio ukaolewa ukaletwa ndani ya nyumba Kadzo. Unapoletwa ndani ya nyumba, ule mume anajua nikiwa na upungufu fulani, huyu mtoto wa kike ama huyu mke wangu atanambia, mume wangu, hapa umeteleza, hapa ukwenda njia vile atakana, hebu jaribu hii njia yangu, japo mimi ni mtoto wa kike ama ni mke, uone kama tutafaulu. Mke huwa pale kwa sababu ya kuelekeza Kadzo, kwa sababu pia unaona nyumba nyingi zile zenye kuwa ni nyumba kuna mwanamke ndani, na kama hakuna mwanamke ile inakuwa si nyumba, kwa sababu kila leo mwanaume akitoka huwa amejisahau. Akitoka tu ndani ya nyumba, yeye yuafikiria naenda kupiga kazi niweke pesa kwa wallet, lakini hajui hizi pesa nitazifanyia nini. Lakini ukiwa uko na mke unakwenda kupiga kazi, tayari mke wako ashakupanga, ashakuuliza kama sasa vile twenda karibu shule zitafunguliwa, unapata baba wengine hiyo hata iko kwenye akili, utapata mama ndiye atamwambia, wajua wewe nakuona tu wapiga burudani, watoto waregea shuleni, kunatakana vitabu, kunatakana school fees. Na kama sasa ni Ramadhani, anaambiwa Mwamkondo, wajua ni Ramadhani, na Ramadhani ndio siku yote twala, lakini Ramadhani kwa vile ni kitu ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, twataka tuwe twala shete shete dana dana, sio siku nyingine hatuli shete shete. Unaanza kumkwaruza mapema mapema, unamwambia hebu tutumanie nazi Mombasa, ziko mbali, tuletee karibu, tuandaendae. Wanaume ni watu wa kuskumwa, lakini wao ndio vichwa.